Naam, e bwana, kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni leo ni kuhusiana na habari ambayo Zuchu ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Bwana, Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba vile ni food enthusiast. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya masotojo, mambo ya misosi. Tumeshawahi kuona katika kurasa zake za Snapchat, Zuchu anapenda sana kuenjoy a good meal, yani anapenda sana kula vizuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu kingine ambacho kinakuja pamoja na mambo ya misosi, watu wengi sana wanapenda sana wakiwa wanapata chakula basi wawe wametulia, wawe na amani, wawe kwenye peace, yani uwe na peace of mind, uenjoy chakula, ukimaliza ubounce, hususan kama unaenda kula kwenye restaurant au hotelini au wapi, watu wengi sana wanapenda kuwa hivyo. Sasa Zuchu bwana ametoa kero yake kuhusiana na kitu ambacho amekutana nacho katika moja kati ya restaurant ambazo ameenda kula, na of course tunafahamu kabisa kwamba Zuchu ni celebrity. Sasa hii issue ya yeye kuonekana katika public places huwaga ni kwake yeye kidogo huwaga inakuwaga ni shida, lakini sasa hakuwa anategemea vitu kama hivi vitokee kwa watu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kutoa huduma ya chakula katika hizi restaurant. Anategemea kwamba of course kwa watu wakipita mitaani au sehemu yoyote ile barabarani ni kawaida kwa sababu mashabiki zake wanakuwepo huko, lakini akiingia kwenye restaurant anatamani sana iwe low key, yani kusiwe na msongamano wa watu kutaka kupiga picha na yeye, kutaka kupiga nyimbo zake na nini, kuongea naye mara kwa mara, yani usumbufu wa namna hiyo yeye hapendi. Anatamani angekuwa anapata nafasi ya kuwa kama binadamu wengine au kama wananchi wengine, kitu ambacho sio rahisi kusema ule ukweli. Ukishakuwa star, umekuwa star, imetoka hiyo. Kwa hiyo ukiwa star ni trade ambayo umeshaifanya, yani ni biashara ambayo umeifanya kwamba wewe hautoweza kuwa na kitu chochote private. Hiyo moja, yani privacy yako ndio imeshaondoka, unapata ustar. Yani ustar privacy sahau. Ukiwa mtu ambaye sio star, of course unaweza ukafanya vitu vyako private na hakuna mtu ambaye ana habari na wewe. Sasa labda Zuchu hiyo elimu alikuwa hana, na ni kitu ambacho kimemfanya aweke posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao hii posti imeibua hisia za watu wengi sana. Watu hawajapenda maneno ya Zuchu aliyoyafanya, anaonekana kama vile mtu ambaye yuko very spoiled, kwamba Mungu amekupatia umaarufu, unaanza tena kucomplain kwamba watu wanakusumbua wakati watu wanakupenda, watu wanakukubali. Kwa hiyo hivyo ndivyo comment zilivyokuja. Ngoja nikuelezee kwanza kitu ambacho amekiandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na kero ambayo yeye ameizungumza ambayo amekutana nayo katika restaurant. Ameandika kwamba dear restaurant owners, yani bwana wamiliki wa restaurant. Ametoa hiyo habari, yani amezungumza hivyo Zuchu. Amewaita hapa wamiliki wa restaurant akasema kwamba kindly wafundisheni, yani kwa heshima wafundisheni wahudumu wenu juu ya msanii anapokuja kwenu kula, especially akiwa low key, kuhusiana na usumbufu wa picha, kufuatwa mpaka usoni na kutaka kuanza kupiga nyimbo zake muda huo. Binafsi najua kwamba unanipenda, ila nikija kula sehemu yako all I want is peace. Yani nikija kula sehemu yako ninachokitaka ni amani. Amesema hivyo Zuchu. Akaendelea kusema kwamba thank you for the love though, ila nashukuru kwa upendo wenu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimekuwa kama kimembadha kidogo, kimemkera kwa namna moja au nyingine Zuchu. Mambo ya ameenda kwenye restaurant alafu wafanyakazi wa pale pale restaurant wanaanza kumsumbua, naomba tupige picha, wanamfuata usoni, wanapiga nyimbo zake na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho Zuchu yeye hajapendezwa nacho, alikuwa anataka atulie, aenjoy msosi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Zuchu kidogo yeye kimemdisappoint kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo ambayo Zuchu ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana star wa muziki Tanzania Zuchu ameweka habari au ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akiwa anawataka wamiliki wa restaurant wawafundishe wafanyakazi wao jinsi ya kujizuia wakiona wasanii kwenye migahawa yao. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika bwana huyu ndio maana Mbeya hawamtakagi, amezidi sana majivuno. Umeona eh? Haya, kwa mdogo sababu bwana bwana hii imekaaje jamani? Kuna mtu amekuja ameposti hivyo kwamba Zuchu amewachana wahudumu wenye shobo. Umeona bwana. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaanza kuwakera watu. Yaani watu wamekerwa na haya maneno ambayo Zuchu ameyazungumza kwamba hataki watu wawe wanampiga picha akienda kula, hususan anataka kuwa in a peace. Umeona, yani anataka kula in peace. So of course inaeleweka.
Inaeleweka. Sometimes unajua watu siku zinatofautiana. Sometimes unaweza ukawa una mood mbaya, alafu mtu anakufuata anataka kupiga picha na wewe, lazima uta flip out. Umeona? Yani lazima uta mind. Umeona? Lakini in general ndo hivyo, utafanyeje sasa? Wewe ndo star, ushakuwa celebrity, watu wanakukubali, utafanyeje? Huna jinsi ya kuwakwepa, japokuwa ni wafanyakazi wa restaurant, lakini wenyewe pia ni binadamu na ni mashabiki wake. Kwa hiyo hii ni issue ambayo Zuchu imemboa. Sasa ngoja nikusomee comment zilivyokuja. Kwa mfano, kwa mtu asema bwana haka kadem bwana, kumbe kana mambo ya kipumbavu hivi. Ndio maana walikipigaga mawe. Kwa mtu asema bwana ameshakuwa Rihanna wa hili jiji au vipi? Kwa mtu asema bwana kiukweli Mbeya City mikono juu na wakubali sana wanangu, mna vision, mmeona mbali, mna kitu, wauni wa Mbeya wote peponi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa watu hapa wameanza kuwapongeza watu wa Mbeya kwamba kitu ambacho kilitokea Zuchu kwa Zuchu Mbeya kupigwa na makopo ni issue ambayo walisha sense labda hii issue ya kwamba Zuchu yuko entitled. Naelewa wazungu wanasemaga hivyo. Kwa hiyo watu wameichukulia hivyo, watu wameichukulia very negative kitu ambacho Zuchu amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa hataki kusumbuliwa, akiwa restaurant anataka ale a bounce. Umeona bwana. Sasa una followers milioni na mamilioni, una nyimbo zina views milioni 100 na zaidi. Lazima ukitokea sehemu watu wakusumbue. Yaani haijalishi. Yaani tafuta restaurant labda ya Wahindi watupu au Waarabu, Wazungu, lakini ukienda restaurant ambazo wabongo kibao, lazima usumbuliwe. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho labda Zuchu alikuwa hajakielewa. Kwa hiyo hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kwa hiyo kajiona yeye Beyonce kisa anatoka na Diamond. Kuna bidada hapa anaitwa Margaret Hilary amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo ni in short ni kwamba watu wengi sana wamekerwa na kitu ambacho Zuchu amekiposti. Watu wengi wamekerwa. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, sasa bila sisi hizo nyimbo zako unazoziimba na hao followers ungewapataje? Wakina nani wanaokufollow na kufanya uwe star? Acha mambo ya kipuuzi. Nyinyi wasanii mmeshaanza kuwa kero sasa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba yani ndio maana kwenye maisha yangu sinaga shobo na msanii yoyote, hata nikutane naye wapi, kwa ajili ya aibu kama hizi. Kweli amewaibisha hao mabinti waliomfuata. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndio maana wanakurushiaga makopo maringo mengine haisee, hata Ronaldo huaga waambiagi hivyo mashabiki zake. Kwa mtu amesema hivyo, Ronaldo ambaye ana milioni almost 600, zaidi ya 600 followers. Umeona? Of course sometimes huaga anakuwaga na temper, lakini hajawahi kuaddress hiyo issue mtandaoni kwamba sitaki muwe mnanifuata kupiga picha na nini, nataka niwe na amani nikitokea sehemu, sitaki kusogelewa. Hajawahi kusema hivyo Cristiano. Unaelewa? Sasa Zuchu kusema hivyo watu wana mind. So in short ni kwamba Zuchu anaanza kutengeneza chuki kwa watu taratibu. Kwa hiyo ni heri aka apologize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, kwa sababu sasa hivi sasa anaanza kuspread kitu kibaya sana ambacho kinaweza kaja kumgharimu baadaye. Hawa watu wanaanza kurudi nyuma. Umeona? Wanaanza kurudi nyuma yani kuhusiana na kumsupport. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.